Hydrocele is considered as an embarrassing and shameful disease. It causes swelling of the scrotum, making many afraid to seek treatment due to stigma. However, the condition is no cause of alarm as it can be treated through surgery. My name is Beldeen Waliaula, and on this week's episode of Health Watch, we highlight the impact of hydrocele and why it's important to overcome the stigma. Neglected tropical diseases have been troubling thousands of Kenyans silently. Some of these conditions are too embarrassing for patients to seek treatment. Most of these diseases have affected the six coastal counties. Outbreaks like chikungunya and dengue fever, bilharzia, lymphatic filariasis have been reported. We train our focus on hydrocele, a silent disease that has affected several men who shy away from seeking treatment, many not aware that treatment is available. We are in Mombasa County, one of the counties in coastal region highly hit by hydrocele. A hydrocele is when abdominal fluid fills a sac in a man's scrotum, causing it to swell. The main symptom is swelling, which may cause discomfort or pain. At Port Reitz Hospital, we meet these two patients who have been living with hydrocele for some years now. Bakari Rongo is now 36 years old and a father of two. He's a resident of Miritini. He has been living with hydrocele for 3 years now.
Mimi dalili baada ya kuja kwanza kuishtukizia, mimi ni mwaka juzi kwanza kuishtukizia hivyo, nikamweleza bwana keo mama ambaye ni jirani yangu. Bwana keo mama ndo akanileta hapa mwaka jana, ndo akanileta hapa Port Reitz hapa kliniki, nikaendelea kuifanya hapo, nikamaliza kliniki, ikawa ni ile ile doo sasa ndio ambayo ilikuwa nimeambiwa hapa, hiyo pesa ya feta na ya dawa, lakini kwa namna vile na vile Duda akaja akapasi pia hiyo hela, mimi nikawa pia sina, nikabidi nikastopisha. Ndio sasa juzi sasa bwana kwa mama ndo akaja akanitafuta, maana sasa aliniambia huyu mama nimpigie photocopy yale makaratasi, nikampea. Sasa bwana huyu bwana Komata alivyokuja niambia basi kuna wafadhili wankuja, ingekuwa vizuri wewe muone mama, mama aweze kukusaidia. Ndo mama sasa inabidi leo hata nikuja nao mzee hapa ndo akaniacha hapa na huyu mama yeye akaenda zake job, tuangalie msaada vile itakavyokuwa.
He explains that living with hydrocele has not been easy, with sporadic pain, thus affecting his esteem and productivity.
Alafu na weather sasa ikiwa kama ya baridi vile, mvua mvua, shelewa, hii kitu inauma. Alafu kuna time hii kitu inauma, alafu kije kifikia ile wakati ule kikata haiumi tena, ni kushuka inashuka, huwa haina maumivu tena.
Ukiuma unasikia hadi kwa sababu ama hapo ama inauma tu hapo peke yake Ama mwili mzima?
Hapa hapa. Hapo kwanza kwenye hii tumbo na kurudi hivi chini. Hapo lazima usikie maumivu, inauma wenyewe kabisa.
He resorted to traditional medicine to manage the pain.
Ilikuwa kiuma, pengine hii dawa hii shubili ile. Shubili pia wajua pia nayo ni dawa ile.
Shubiri nini kwanza?
Shubili inakaa dawa yenye
Kienyeji kienyeji.
Kienyeji kienyeji, si ndio mada? Shubili ile. Maana hizi design mimi naweza kwambia hizi design ziko, hii design iko kama type mbili. Kuna ile ya kushuka. Sawa? Alafu kuna nyingine si ya kushuka. Ni ile ikishaanza hii inapanda, hii gololi inapanda juu. Hizi ndio hizo. Hii design iko type mbili. Kuna mwingine yake ni ile ya kushuka, nyingine ni ile ya kupanda.
Sasa yako ni gani?
Mimi yangu ni ya kushuka.
Ya kushuka. But how has he been coping with life with his condition?
Kutembea natembea kawaida. Wakati kukiwa na weather ikibadilika kama ni ya mvua mvua, hii design nasikia inauma.
Alafu kadri vile unavyotembea kawaida ndio vile inavyozidi kushuka. Kazi endelea kama kawaida. Ona kama mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza kimpata, hali ilikuwa bado. Hata huu wa pili pia hali ilikuwa bado.
Bakari says he had hoped to marry a second wife, but he dropped this plan after the condition crushed his self-esteem.
Sasa na hii kitu haileti show kwa sababu gani? Hata ukivaa trouser hivi, hii kitu imefurisha hapa. Hawezi vaa hata dinga, shelea. Na mwenyewe ukiangalia wakati wewe haujazaliwa hivyo, yani haukuwa hivyo. Shaona unakuta sometimes yani aibu, shelewa, huwezi vaa dinga, huwezi vaa nini, shelewa. Hii kitu inafura huko. Sasa unajua kadri unavyozidi kukua hivi ndio vile kadri vile inavyozidi kufu.
At this time, Bakari was set to undergo surgery at Port Reitz Hospital. He was urging fellow affected men too embarrassed to come out to fear not.
Wajua hii wanakuwa na uoga ndio wamevurisha. Wako basi kuna watu mitaani wamebeba vibuyu, ni waoga. Hata ukiangalia yako, hata yako wewe ni mtoto. Kuna watu wamebeba na watu wanaogopa. Sijui mtu unajua eti mtu anaogopa kuja kwa, anakuogopa kuja hospitali.
Sababu ni aibu tu.
Mtu sijui anaona hapo akija huku mtu anakufa. Watu fikiria eti pengine ni mtu alitegewa, ukija hosi pia eti wewe uende ukakufa. Sasa hizo zote hizo ni believe, lakini kama ugonjwa uko na umepata tiba yake iko, sasa wenyewe ni ule ugonjwa wewe ushughulikie.
A hydrocele can only be treated through surgery known as hydrocelectomy. There aren't any medications available to shrink the hydrocele. During hydrocelectomy, a surgeon removes the hydrocele and closes any opening that will lead to the accumulation of fluids again in the scrotum. Mazera Mambo is 50 years of age and a father of 8. He lives in Kiembeni and has been living with hydrocele for almost 20 years now.
Sasa imekuja imetokeza tayari, sisi kujua, nimeona tayari kitu na furafura, sisi kujua. Na mimi sijaenda nini hospitali kwenda kulazwa kwenda fanywa nini, sijangu hapo kesho itakuwa ni mara kwanza.
Uvimbe imekuwa hivi, uchungu hakuna
Na uchungu nini kila kitu. Sasa kutembea hapo kuna shika mikono, kwamba kuona mama kama hawa unawashikilia mkono kwa sababu ya haya kitu imefura. Sasa nikaona kafadhali nione watu matilamu waje wafanye nini, wanisaidie.
Luckily, hydrocele doesn't affect one's fertility, and in the process, Mazera was able to sire his 8 children comfortably. Him getting to the hospital to get surgery was by sheer luck, if not coincidence.
Ndo juzi kukaja ile madam pale wa Agatha, kaja ongea na nini na headmaster, akasema hapa mimi na mtu wangu ana huu ugonjwa huu wa nini wa mshipa. Akasema basi hakuna neno, mwambie alete kitambulisho chake na namba ya nini, namba ya ID, kampatia, kamaliza. Ndo halafu ndo nikaona leo nije nifike hapa kwa matibabu yangu.
We spoke to him as he was awaiting his surgery that was to take place the following day. He was hopeful that he will be able to live a full and productive life.
Tarajio changu kesho ni kuomba Mungu sasa maisha yangu ibadilike kisa sawa sawa.
Kivipi?
Kikuwa kama vile si vile zamani. Zamani imekuwa sasa imekuwa sisikii vizuri.
The Ministry of Health, together with its partners, recently launched Kenya National Master Plan for the Elimination of Neglected Tropical Diseases. This is an ambitious master plan whose key focus is on lymphatic filariasis and hydrocele. A mass drug administration has also been launched in 6 coastal counties affected by tropical diseases. This is to prevent and stop the spread of lymphatic filariasis and hydrocele.
We have about 21 diseases which are considered by the World Health Organization to be neglected. And these diseases are not given attention because they affect poor people predominantly.
So even those who are manufacturing drugs will not be encouraged to manufacture drugs, because even if you manufacture these drugs, those people who you are targeting will not be able to buy. The same applies to research. So you'll find new innovative interventions are not being discovered because of that lack of return on investment. So people are not encouraged to invest in research. So that's why it was said that these 21 diseases be put together into one program so that there can be collective advocacy to ensure that now we can get donations and other support to be able to achieve interventions against NTDs.
It also happens that patients with hydrocele sometimes present with hernia symptoms.
We really have to look at our funding strategy because we depend a lot on external funding. And sometimes when you reach out to donors, they will tell you our interest is hydrocele. Our interest is not in hernia. But you see, these people will come, they have hernia. And you have told them, if you have a swelling of the testicles, come, we will be doing a free medical camp. So some of them come, they purely have hernia. But you see, the case definition almost mimics the case definition for hydrocele. So when they come, after they have overcome the stigma and they come for treatment, then you send them back, it is very frustrating. Now, some of them have hydrocele, but they have hernia as well. So for those ones, of course, we cannot do hydrocelectomy and then we do not do a herniorrhaphy. That one, even in terms of ethics, is wrong. So those ones, they benefit from the hydrocelectomy, and if the hernia is on the same side, then the herniorrhaphies are done. But then we are engaging with our partners, and some of them have actually agreed. They have said we can extend. So apart from just doing the hydrocelectomies alone, we can also be able to take the hernia cases on board.
The biggest challenge when it comes to eliminating hydrocele as a neglected tropical disease has been stigma.
When we went in 2020, in 2011 to 20, the first strategic planning period, the stigma was terribly high. Actually, it was disastrous. In fact, the success of the second planning period was based on the fact that we said, wait a minute, let us put aside these interventions. They are not working. We could come here, we conduct mass drug administration campaigns, and we only manage 49% coverage. So we wonder, what is it? We are giving these medicines for free and people are not coming out. So we just took time, and with the help of WHO, they gave us, I remember, some good amount of money, almost 30 million, which we went across the whole country, meeting with counties, meeting with people, going into villages. We went deep into villages in Kwale, villages like Pongwe, Kikoneni, where we were talking to the community members. We would just go, remove our trousers, put on shorts and sandals, and we go and sit with the community members and we talk with them the community language. And they were able to open up to us and tell us things that we had never imagined. Because here are people who would tell you that the reason why I have a hydrocele is because I slept with my neighbor's wife and now he has bewitched me, and this is not something I can go to the hospital with. So we had to bring the discussion to that level. This is somebody who's telling you, I have a lymphedema. My leg is swollen. I'm a young girl. I've never been married because of this leg. And actually, when you look at her, she's very beautiful. But she says, because of my leg, I cannot get married, you know? And then she asks, why is it that my leg is swollen? You are telling us that it is because of mosquito bites. My leg is swollen, and yet her legs are not swollen, and yet we are being bitten by the same mosquitoes. So there was a lot to demystify in the community so that people can understand the whole pathogenesis of these diseases. Then now they can come out and start getting treated. I can assure you that after we did that, the results were phenomenal. Because within a very short time, we moved from 49%, and now we were grappling with the providing for extra numbers. Because the advocacy was so effective, we were scoring more than 110% in some of the counties. So we had to provide for extra medication for people who are coming in from neighboring counties that are not being targeted for treatment.
A hydrocelectomy surgery costs about 15 to 20,000 shillings. These are costs many cannot afford due to economic hardships. However, there are free medical surgeries being offered in the coastal region. Beldeen Waliaula, KTN News.